Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kocha wa Mbeya City leo amezungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wao wa marudiano wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba ambapo utachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa, wengi wanataka kufahamu, aliifunga Simba mchezo wa kwanza kule Sokoine Mbeya, na kesho anarudiana nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vipi, ataweza kuendeleza ubabe au ndio ilikuwa ni fluke?
Sisi tumejiandaa, haijalishi tunapata matokeo au kutopata matokeo. Ukiangalia mechi nyingi si pale tumesare na tumeweza kushinda, lakini all in all tumejiandaa kwa maana timu tunaenda kukutana nayo ni timu kubwa na tunaiheshimu. Lakini sisi kama benchi la ufundi kiongozwa na mwalimu wangu mkuu Mathias Lule tumejiandaa kwa maana ya kuja kupata matokeo. Kama nilivyosema awali, tumetumia muda huu ambao timu ya taifa ilikuwa inacheza, mapumziko yetu yale yalikuwa na focus kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nafikiri unaweza kama benchi la ufundi unaweza ukatoa kitu kwa wachezaji, lakini uwanjani sasa ndio unasubiri majibu yake. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga, kwa hiyo tuone kesho itakuwaje. Dakika 90 zitazungumza, lakini tumelifanyia kazi. Wachezaji wote wako vizuri, tumesafiri na wachezaji ambao tunategemea kuwatumia. Na kuhusu hilo ni kweli tulianza vizuri, lakini mwishoni hapa matokeo yetu hayakuwa mazuri, na ndio maana nikasema tumekitumia. Yani kwanza nashukuru tulipata nafasi, timu ya taifa ilikuwa inacheza, ule muda tumeutumia kwa maana sasa ya kurudi kwenye nafasi yetu, kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni kucheza kwenye nne bora. Na malengo yetu bado nafikiri yapo pale pale. Ukiangalia na timu, msimamo wa ligi, timu zimebanana sana kwenye point. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kushinda hizi mechi nne zilizobaki, angalau tuone tunafikia malengo yetu kwa kiasi fulani. Haijalishi wana mwalimu wa aina gani, kama wana mzawa au walikuwa na mgeni, lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kucheza na Simba. Tunaifahamu Simba na tunaiheshimu na tumekuja kwa maana hiyo. Tumejiandaa kwa maana ya kucheza na Simba. Unajua kwenye ligi siwezi kusema unavyojiandaa na Simba tofauti na unavyojiandaa na unavyocheza na Biashara au unacheza na Mbeya Kwanza. Lazima uingie kwa tahadhari kubwa, na tunajua kwamba tulishinda mechi ya kwanza nyumbani. Simba watataka kulipiza kisasi, ingawa najua Simba hawana cha kupoteza sasa hivi, lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. Malengo yetu ni kushinda mechi nne hizi zilizobakia ikiwemo na hiyo ya Simba. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana hiyo, tunaingia na tahadhari ya kuwaheshimu, lakini na umakini mkubwa ili kupata matokeo kwenye mchezo huu.